Asifiwe. Maana muda wa mkutano ukifika anakukumbusha sijafua. Muda wa mkutano ukifika anakuambia sijala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenzako wengine toka juzi hawajala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku yetu hii ya tatu tumeanza siku yetu ya kwanza tukiwa na sikia habari za Wagerasi. Wagerasi wakiingia kwenye huyo mwenzio anahama nyumbani, anaanza ulevi, anakuwa mzinzi, anaanza kutelekeza familia, kwa sababu Wagerasi wakiingia hawezi kukubaliana na habari yako ya kwenda mbinguni. Haleluya! Lakini wewe uliyekuja umeshamshinda huyo Mgerasi, kwa sababu nguvu ya kumshinda unayo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili tukiwa na habari za melemehe. Nani anajua melemehe? Hapo hapo nawaacha wengine kidogo. Melemehe alisema inakuwa ni chakula cha nani? Kinakuwa ni chakula chako wewe unayekimbia Injili, kwa sababu utakimbilia milimani. Chakula hicho melemehe tuliletewa hapa, hayo matunda ni ya porini, ambayo kwa lugha ya Kigogo wanaita melemehe, ila Kiswahili sijawahi kuona. Kwa hiyo mpaka ambao hawajui waone tunda lenyewe likoje. Siku zinakuja ambazo zitakuwa na shida hiyo. Wakati huo watu watatafuta neno hawataliona, wataanza kukimbilia milimani, chakula chao kitakuwa hicho. Akitafuta stamina ya mate angalau aone raha kidogo, lakini na mate nayo yatakauka. Na jana tuliona hizo habari, lakini leo mwambie ehe, leo nilikwambia tutakuwa na mwinjilisti mmoja anayehubiri hapa kwetu Tanzania na amekuwa akienda na mataifa ya wenzetu mengine, na huyo binti yuko binti tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni binti yangu ila yuko single. Lakini akaona kwanza Yesu ni wa kwanza, alafu hawa wengine watafuata.
Wow. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa na ndio maana nilipowaza habari ya mkutano kwenye kanisa hili la CHILONWA, na mimi niliweka ugumu kidogo. Nikasema Mungu, mimi sipeleki mkutano CHILONWA mpaka umponye mke wangu. Nikamwekea ngumu Mungu sasa. Lakini nikaona cha mtema kuni. Kila kukicha mke haponi, kila kukicha mke maumivu yanazidi. Nikasema basi Yesu, nimekubali.
Amen.
Nitapeleka mkutano CHILONWA.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikawaza sasa kule CHILONWA wako ndugu zangu, je, nitaenda kutangaza matangazo ili waniwezeshe niende? Akasema hakuna, wewe kama wewe.
Wow.
Na leo mimi ndugu yako nimemleta Yesu, anakutafuta wewe.
Amen.
Mwambie mwenzako amemleta Yesu, ananitafuta mimi.
Amemleta Ananitafuta mimi.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu binti habari hizi za Yesu anazo, na mimi nimemthibitisha huyo binti.
Wow.
Kwa hiyo sitaki nimlete sasa hivi, ila baadaye utasikia habari za Yesu kupitia chombo chake kinachoitwa Jessica. Mwambie mwenzako Jessica. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mtu wa tatu, tuna mtu mmoja anatoka kule Nigeria.
Wow.
Anaitwa Apostle Timothy. Mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu, lakini kupitia wanaita connection.
Connection.
Sasa hapo nimezungumza Kichina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupitia kufahamiana, kupitia watumishi wa Mungu kama mimi mbalimbali, nikampata huyu mtumishi anahubiri pale Kenya.
Ndio. Ndio.
Nikasema huyu anafaa kuja CHILONWA, hata kama anatoka Nigeria, ila CHILONWA lazima afike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.